Dala mara umatinga.
Misa ya wafu kwa aliyekuwa mtangazaji wa habari katika vituo mbalimbali nchini Catherine Kasavuli kanisani Friends International jijini Nairobi.
Catherine was a great lady. She loved everybody. She was kind. She cared for all of us, her classmates.
Mwanawe Martin Kasavuli amesema kuwa amempoteza rafiki.
You never knew which side she stood for. You never heard her in any way, shape or form wearing a color to represent one side or another. And I really, truly thank her for that, because it also made her trustworthy when she told you something. You didn't doubt her motivations, you didn't doubt her motives. She was just about delivering the truth.
Viongozi mbalimbali na wadau katika tasnia ya wanahabari wamemuenzi Kasavuli kama nguli aliyewashauri na kuwashawishi wengi kujiunga na taaluma hii kupitia ueledi wake katika usomaji wa habari.
We are all here because Catherine meant something to us, or members of the family meant something to us. Many have spoken. Catherine was many things to many people. But one thing unmistakable. Catherine always had a smile, an amiable lady, a person who loved people and loved life.
Catherine Kasavuli aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani hapa jijini Nairobi. Mazishi yake yatakuwa Jumamosi hii nyumbani kwao katika kaunti ya Vihiga. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.